Haleluya, Bwana asifiwe. Tunamshukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Musa Sanga, ameleta hizi filter. Unajua kila kitu kina watu wake. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nawaza sasa nikishika zile nitasema nini? Damas, asante sana. Yaani Damas ametutoa ushamba wengi. Kumbe inaitwa filter mwenzangu. Sio za kwenye gari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu amemgusa mtumishi wake, na pia kuna nafikiri ni mic. Ni mic zile, kuna mic na hizi nimetoa chache, ziko nyingi. Naomba wachungaji tumbariki huyu mtu. Mtu ambaye anakuwa na macho anaona uhitaji wa kanisa, akifanya jambo tumbariki ili Mungu aendelee kumuonyesha mambo mengine zaidi ya kufanya. Amefanya haya, akafanya na mengine na mengine. Haleluya. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema mtu akikutumikia wewe utamheshimu mtu huyo. Mtumishi wako Sanga amekutumikia kwa hatua hii ambayo Bwana ameifanya. Basi tunaomba Mungu, kwa sababu ugeuka na kuliangalia neno lako, uende ukaliangalie na ukamtendee sawasawa na ahadi yako mtumishi wako huyu. Uende ukamtetee mema, ukamtendee mema katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali adui atajaribu kumgusa, akagusa mboni yako e Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunabariki aingiapo atokapo, tunabariki kazi zake, tunabariki mikono yake e Bwana, kila kitakachoguswa kwa mikono yake kikafanikiwe katika jina la Yesu, akaitwe heri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu ya macho ambayo Bwana umempa kwa utumishi wake, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini ya kwamba Bwana unakwenda kumtendea katika jina la Yesu tumeomba, amen.